Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili usipitwe na video zangu kila nitakapokuwa nikipost. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika matobosha matamu sana. Mahitaji ni unga wa ngano vikombe 2, tui vikombe 3.5, sukari kikombe thuluthi 2. Lakini pia unaweza ukaongezea kama unataka sukari zaidi au ukapunguza kama unataka sukari kidogo. Kijiko kimoja cha chai cha custard powder, vijiko 2 vya maziwa ya unga na kijiko kimoja cha iliki iliyosagwa. Maziwa ya unga ni vijiko 2 vya mezani. Kwa hiyo utaanza kusonga unga wako wa matobosha. Kwenye sufuria utaweka maji kama kikombe kimoja na robo, alafu uweke unga uanze kusonga. Lakini nilivyofanya mimi, nilichemsha maji mingi zaidi, alafu nikapunguza kidogo, alafu ndio nikatia unga nikaanza kusonga ili maji yakipungua niongezee maji yale moto, nisiongeze maji baridi. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo maji yalipungua, nikaongezea yale maji moto. Utaendelea kusonga unga wako na uhakikishe unga wako ni mgumu. Usiufanye unga ukawa laini. Unga wa matobosha unafaa uwe mgumu. Kwa hiyo utaendelea kusonga matobosha yako na uhakikishe hakuna mafumbo. Kama mnavyoona hapo unga unaelekea kuwa tayari. Utazidi kusonga kuhakikisha unayapunguza mafumbo kadri inavyowezekana. Na kusonga huu unga kwa kweli utaona kuwa kuna ugumu fulani katika kusonga huu unga, lakini utaongezea nguvu zaidi usonge mpaka usongeke vizuri. Na baada ya hapo utaanza kukanda unga wako zaidi. Utaweka unga wa ngano sehemu ya kukandia na ukande zaidi. Kama mnavyoona unga ni mgumu sana. Na baada ya hapo sasa utaanza kutengeneza matobosha. Utachukua unga kidogo na ufanye kama hivi. Kwa hiyo utachukua unga kidogo kama hivyo na utengeneze kama hivyo, kabla ya kukatakata matobosha kama mnavyoyaona hapo pembeni. Na zipo njia tofauti tofauti za kufanya matobosha. Kuna wengine wanafanya round ndogo ndogo sana, lakini hii ndiyo njia maarufu katika pwani ya Kenya na nadhani ndiyo njia asili ya matobosha. Na baada ya hapo utaanza kukata kama hivyo. Utakata kama hivyo, na ukimaliza kukata kama hivyo utaanza kutoboa tundu. Mutaona kila hatua kwenye video. Kwa hiyo utaendelea kukata na baada ya kumaliza utaendelea kufanya hivi mpaka umalize unga wote. Alafu ndo utaanza kutoboa tundu kama hivi. Na nadhani haya matobosha yameitwa matobosha kwa sababu ya haya matobo, yani kutoboa toboa kama hivi, ndo nadhani yakaitwa matobosha, yani kimaoni yangu sijui. Na katika kazi, yani matobosha yana kazi wakati wa kusonga na pia wakati huu wa kutoboa toboa tundu. Lakini kama kuna watoto hivi, basi unaweza hii kazi ya kutoboa toboa ukawapa watoto wakakufanyia, wakakusaidia kufanya. Kama mnavyoona hapo matobosha yako tayari. Kwa hiyo nitayatia unga. Nitayatiatia unga, alafu nihakikishe unga unaenea kila mahali kama hivyo. Lakini pia unaweza ukadondosha comment hapo kwenye comment section, utuelezee ni kwa nini unadhani matobosha yakaitwa matobosha. Na pia unaweza ukatuambia katika vyakula vya sukari ni chakula gani ambacho kwamba unakipenda zaidi, kama ni ndizi za kiume au tambi ama haya matobosha. Mimi binafsi sana napenda ndizi za kiume na matobosha katika vyakula vya sukari. Kama mnavyoona matobosha yako tayari. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kuyapika haya matobosha. Kwenye sufuria utaweka tui, maziwa ya unga na custard powder, lakini hakikisha wakati wa kuweka hivi vitu bado hujawasha jiko. Kwa hiyo utaweka alafu ukoroge vizuri kwanza mpaka zikorogeke vizuri ndio uwashe jiko. Kwa hiyo utakoroga uhakikishe zimekorogeka vizuri custard na unga wa maziwa au maziwa ya unga. Na baada ya kukorogeka vizuri utaweka sukari. Yani hakuna hiko kipande cha kuonyesha nikiweka sukari na iliki, kwa sababu nilidhani nimewasha video kumbe sikuwasha wakati naweka sukari na iliki. Kwa hiyo baada ya kukoroga custard powder na maziwa ya unga, basi utaweka sukari alafu uwashe jiko lako. Pia utaweka vanila ukipenda, lakini sio lazima. Kama umeweka iliki basi inatosha, lakini kama utapendelea flavor zaidi basi unaweza ukaongezea na vanila.
Kwa hiyo utakoroga vizuri. Na tui lako likianza kuchemka utaweka matobosha. Usiliache likachemka sana, yani likianza tu kuchemka ndio utaweka matobosha. Utaweka matobosha uyakoroge vizuri. Na kukoroga matobosha yako utatumia huku nyuma kwenye mwiko, hutatumia kule kwa kupikia, utatumia nyuma kwa mwiko kama hivyo. Ndio matobosha yako yakorogeke vizuri na pia yaachane achane kama kuna mengine yameshikana shikana. Kwa hiyo utaendelea kukoroga matobosha yako, alafu uyapike kwa moto mdogo mdogo. Mimi napenda sana kuyapika matobosha yangu kwa moto mdogo mdogo. Na baada ya hapo matobosha yako tayari, na unaweza ukayapika kwa takriban dakika 15 hivi, dakika 10 mpaka dakika 15 kwa moto mdogo mdogo. Na hakikisha huyaachi matobosha yako makavu, kwa sababu kadri yanavyozidi kukaa ama kuzidi kupoa yanazidi kushikana na kuzidi kuwa makavu. Kwa hiyo usiyaache matobosha yako makavu, hakikisha unayaacha na tui la kutosha. Na baada ya hapo matobosha yako tayari kama mnavyoyaona. Haya matobosha ni matamu sana. Kwa hiyo kama utajaribu kwa kutumia recipe hii, basi unaweza ukanitag Instagram. Asanteni sana kwa kuchagua Farwat's Kitchen. Mpaka wakati mwingine, kwaherini. Tafadhali usisahau kusubscribe.